Ndani yako tutamuona. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Matendo, madhihirisho, na ishara, ajabu na uwepo wake na nguvu, tutamuona. Tutamuona. Amesema mtaponitafuta mtaniona. Mkesha kama hivi ni njia moja ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wenu wote, moyo usiogawanyika, moyo usiokuwa na mawazo fulani na mawazo fulani. Anaposema mtapokuja kunielekea mimi kwa moyo wenu wote usiogawanyika na chochote kwa 100%, mimi nitaonekana. Moyo ambao unamwaza yeye tu bila kumweka kitu kingine mbele kikawa mbadala, ila yeye akawa nafasi ya kwanza. Haijalishi mvua imenyesha kama hivi, haijalishi mazingira, wakati ule umekuja unaumwa, lakini bado upo. Haijalishi uchovu wa kila namna, lakini bado unamtafuta, unampa nafasi ya kwanza. Wote tunakumbuka Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 5 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Anasema wote, mtaponitafuta kwa moyo wako wote, moyo usiogawanyika, anasema mtaniona. Unataka kutunza uwepo wa Mungu, unataka tuutunze uwepo wa Mungu. Kwa sio maneno mengi katika tamaa ya kuomba. Namna gani moyo wako umempa Mungu moyo wako wote usiogawanyika, shauku yako ndani yako. Tutapomtafuta Mungu namna hiyo kwa maombi ya dhati, yeye anasema ataonekana. Lakini pia sababu nyingine ni kwa neno la Mungu. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ndio uwepo wa Mungu. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno la Mungu halitenganishi na uwepo wake. Popote ambako neno la Mungu lipo, yeye yupo. Neno la Mungu lisiogushiwa, yeye yupo. Ukisikia kulala unaweza kusimama kidogo. Tunapokaa kwenye neno lake, uwepo wake utakuwepo. Kwa hiyo kila siku tunapoweka muda wa kusoma neno lake likakaa ndani yetu kwa wingi, anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, katika Wakolosai 3:16, katika hekima yote, huku tukionyana kwa tenzi na nyimbo na zaburi. Neno la Mungu ndio uwepo wake. Tunapodumu katika neno la Mungu, uwepo wake unakuwa katikati yetu. Bila neno lake hakuna uwepo wa Mungu. Haiwezekani. Wengi wanatamani kuona uwepo wa Mungu, lakini hawataki kuilisha chakula roho yao neno la Mungu. Neno la Mungu ndio uwepo wa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu uwepo wake upo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine, unyenyekevu. Yakobo, ukisoma katika Yakobo 4:6-8, tusome Yakobo 4 tuanzie mstari wa 6 mpaka wa 8. Yakobo 4:6-8.
Yakobo 4:6-8 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, Kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Kiburi kinamfukuza Mungu, bali unyenyekevu unamvuta Mungu. Mtu yeyote ambaye anataka kumwona Mungu alafu bado ana kiburi, anakujiinua, ana majivuno, hawezi kuvuta uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unavutwa na wale watu wenye moyo wa kupondeka, wale wanaojishusha. Ndivyo neno la Mungu linasema, mwasi Mungu apinga wenye kiburi, wapa neema wanyenyekevu. Ukitaka kuona uwepo wa Mungu kae pamoja nasi, hii unyenyekevu ni jambo la lazima. Tutajifunza Jumapili somo la unyenyekevu kwa undani kidogo, ile Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ana makusudi. Lakini nyingine ni imani. Imani. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani inafungua mlango katika ulimwengu wa roho. Imani inamkaribisha Mungu. Imani inaachilia wokovu. Imani inaachilia miujiza. Imani inaachilia uwepo wake. Kwa imani ni ufunguo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Ni jambo ambalo hujaliona na macho yako yanakataa kuona, na ukitazama kwa macho yanakataa kabisa kwamba jambo haliwezekani, lakini wewe kwa sababu umelisoma neno la Mungu ukaliamini, likakaa ndani yako, ukalisikiza neno la Mungu, ukalichika kulifanyia kazi na kuamini ya kwamba itakuwa vile vile sasa neno la Mungu, ndipo inapozaliwa imani. Kwa uwepo wa Mungu unavutwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyingine ni kujitoa. Kujitoa. Tusome Warumi 12 mstari wa kwanza. Karibu tunaingia kwenye maombi. Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Warumi 12 mstari wa kwanza, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Uwepo wa Mungu unavutwa na sadaka. Sadaka sio lazima iwe pesa peke yake, hata kujitoa kwako. Biblia inasema hapa, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Hata kuyatoa maisha yako ni sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tulivyo tunapokuja hapa, tunajitoa sadaka sisi wenyewe, tunajizabihu mbele za Mungu. Maisha yetu tunajizabihu mbele za Mungu. Tunayaacha mambo mengine, tunayazabihu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuvuta uwepo wa Mungu ni kujitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mtume Paulo anasema, basi ndugu zangu, na si kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka mbele za Mungu. Dhabihu. Tunapojitoa maisha yetu namna hii, unaamua maisha yangu mimi ninayatoa kwa Bwana, iwe jua iwe mchana, ninayatoa. Hivi ni dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyingine ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Kukaa katika uwepo wa Mungu. Kukaa katika uwepo wa Mungu. Zaburi ya 27 mstari wa 4, naomba nisome. Uone Mfalme Daudi,
Zaburi 27 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
mstari wa 4. Sasa ukimwangalia huyu alikuwa Mfalme Daudi, ni mfalme kabisa, ana kila kitu, ana mambo mengi, ana mipango mingi, pesa, dhahabu na fahari za nchi ile zilikuwa juu yake. Lakini hebu angalia, anasema Neno moja nimemuomba Bwana au nimetaka kwa Bwana. Rudia mstari, mtumishi wa Mungu. Rudia tena.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Mfalme Daudi anasema neno moja. Alikuwa na mambo mengi huyu mfalme, na akasema nimechagua neno moja tu ndio nitakalolitaka kwa Bwana, ambalo ni uwepo wake. Uwepo wake. Aliachia kipaumbele kwa ajili ya uwepo wake. Mfalme Daudi, kumbuka, ni mfalme, alikuwa na mambo mengi mno ya kufanya. Huenda na mashamba, huenda na mambo mengi alikuwa nayo, lakini akasema neno moja nimetaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Daudi alitaka kukaa uwepo wa Bwana uwe pamoja naye, awepo kanisani, awepo nyumbani, kila siku, kila wakati. Alichagua jambo moja, ndio alilipa kipaumbele. Ndio anasema neno moja tu, sio mengi, nimetaka kutoka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nalo ndilo nitakalolitafuta. Hataka tu kutamani. Wakati mwingine huwa tunaamua kutamani kitu fulani, lakini hatuchukui hatua. Natamani nifunge kwa ajili ya kutafuta uwepo wa Mungu, lakini nakuta yule mtu anaishia kutamani, hachukui hatua. Natamani niamke niombe, yule mtu anafika. Natamani niende kwenye mkesha, achukue hatua. Lakini Daudi alichukua hatua, ndio nitakaolitafuta, ndio nitakaolitafuta, ndio nitakaolitafuta. Yeye hakuishia kutamani tu, bali aliamua kulitafuta kwa bidii na kwa moyo wa dhamira safi. Mfalme huyu lakini alisema neno moja nitaka kwa Bwana, nikae hekaluni mwake siku zote za maisha yangu. Alitamani uwepo wake, kukaa katika hekalu, kukaa katika uwepo wa Mungu, ukae naye kila wakati, awapo nyumbani, awapo anapotembea, anapokuwa anazungumza, uwepo wa Bwana usiku uwe mchana, anasema siku zote. Siku ina mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nitakaotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, kuishi katika uwepo wa Mungu kila wakati, sio tu wakati wa ibada kanisani, bali una uwepo nyumbani, uwepo kwenye kazi, uwepo unapotembea, uwepo ni utamani, uwepo pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hapo hata sisi wenyewe anza tukuanza kuexperience, kuanza kujizoesha kuwa katika uwepo wa Mungu kila wakati, kwa sababu haiwezekani leo una uwepo wa Mungu uwepo afu baadaye utoke, baadaye tena uondoke. Tunatakiwa uwepo wa Mungu ukae ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili wangu ni hekalu lake, tunajiepusha na kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni utazame uzuri wa Bwana, kuona Mungu jinsi alivyo, kuona namna ambavyo unahusiana naye katika roho. Pale Mungu anapojifunua, ile raha anayojisikia kuwa pamoja naye katika roho, uwepo wake namna unavyonifunika. Anasema ni utazame. Kwa lengo la Daudi kuwa katika uwepo wake ni kutazama uzuri wa Bwana. Uzuri wa Bwana unaposhuka, wewe ndani yako kunakuwa kuna uhusiano wa karibu kati yako usiokuwa pimika kwa macho ya kawaida, unakuwa ni uwepo wako, uwepo wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sana wote tunatamani, tunasema tunatamani uwepo wa Mungu ukae pamoja nasi, uwepo wa Mungu ukae pamoja nasi, uhisi uwepo wa Mungu, utakatifu wake, utukufu wake ujifunue kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa wengi hapa katika ibada, lakini ukashangaa kuna mtu fulani tu ndio ameona uwepo wa Mungu, moyo wake umejiachia ndani yake, lakini mwingine asione vile. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni utazame uzuri wa Bwana.
Nitazame uzuri wa Bwana, kufurahia utakatifu wake, kufurahia uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutafakari hekaluni mwake. Unatafakari ukuu wa Mungu, neno lake, neema yake, uweza wake, matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia na kujifunza sauti yake pia katika uwepo wake. Kwa hiyo tunapotaka kwenda kuomba kwa muda mchache huu, Bwana Yesu asifiwe. Tuombe uwepo wake ukae pamoja nasi. Tuombe kingine, tunajiachilia mbele za Bwana katika uwepo wake na nguvu zake, ili uweze kukaa pamoja nasi. Na Mungu ni mwaminifu, ukimkumbusha, ndiye Bwana, wewe si mwanadamu hata useme uongo. Nasema hapa ni mwanzo tu wa kujiachilia, wa kuonekana. Na Mungu ataonekana kwa sababu yeye si mwanadamu hata useme uongo. Basi tunaweza kusimama, tusimame sasa. Na kama Mfalme Daudi aliposema, nikae nyumbani mwake, hekaluni mwake, ni utafakari uzuri wa Bwana. Ndivyo ambavyo hata sisi pia tunakwenda katika uwepo wake. Tusimame sasa tuombe. Weka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Niunga
Wewe uketi